Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana AZIZ KI hafunguka vitu vingi kuhusiana na mke wake ambaye ni bibie HAMISA MOBETO, na tumeweza kuona hivi karibuni amekuwa akizungumza sana kuhusiana na mapito mengi ambayo anayoyapitia kwenye ndoa yake, na kibaya zaidi ambacho mara zote amekuwa kikimuumiza zaidi ni kuhusiana na yeye kuto kuheshimika na mke wake, na hii ndiyo sababu kubwa ya yeye kuweza kumpelekea kuweza kuachana na bibie HAMISA MOBETO. Na tumeweza kuona watu wengi waliweza kuliongelea hili jambo, kisha wakasema kwamba tulijua kwamba hawa watu hawataweza kudumu katika mahusiano, na tumeweza kuona watu wengi wakieleza haya yote, lakini leo hii tumeweza kuona ni namna gani ambavyo mambo yanazidi kuwa bamba tu bamba katika kila hatua ya maisha ambayo anayopitia AZIZ KI. Na leo hii ameweza kusema hili na kusema kwamba mimi kuanzia leo sitaki kabisa kuweza kumuoa mwanamke Mtanzania kwa sababu HAMISA MOBETO alinifanya kama kivuli chake, jambo ambalo mara zote sikuwa natamani kuweza kuona, lakini watu wengi wamekuwa wakizungumza hili, na nilipofika katikati ya ndoa kuna vitu vingi ambavyo viliweza kutokea, na wengi wao wakasema kwamba kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa yatupaswa kuweza kumwombea bibie HAMISA MOBETO. Sasa AZIZ KI aliendelea kuongea na kusema kwamba nimekuwa nikipitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa yangu, lakini leo hii wacha niseme kitu ambacho kitakachoweza kuwasaidia, kwani kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea katika maisha na wengi wao wanatamani kuweza kuona kila kitu kikiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, na wengi wao walifunguka na kusema kwamba kuna namna fulani hivi AZIZ KI amekuwa akivumilia mambo mengi katika mahusiano hayo, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, kwa sababu kuna namna watu wengi wameona kwamba kuna vitu vingi ambavyo bado haviko katika mipangilio iliyo imara, lakini wengi wao wakasema kwamba wacha tuendelee kujipa muda, tunaamini katika hili lote Mungu atasimama na kila mmoja wetu ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora zaidi. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kupamba moto kwenye hili sakata zima la AZIZ KI pamoja na dada yetu HAMISA MOBETO. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.